Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa pili mstari wa 5, neno la Mungu linasema, nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote.
Wito kutoka kwa Mungu Baba. Wito, wito, umekuja kwa njia ya mchungaji wetu. Wito, wito, wito kutoka kwa Mungu Baba. Wito, wito, umekuja kwa njia ya mchungaji wetu.
Wito, wito ni wito wa kujenga hekalu la Mungu. Wito, wito, wito wa kuijenga nyumba ya Mungu. Tumesikia na tutajenga nyumba ya Mungu we. Tumesikia na tutajenga nyumba ya Mungu we.
Kwa gharama zetu tunajenga, maana fedha dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa gharama zetu tunajenga, maana fedha dhahabu ni mali ya Bwana. Hatutakubali kushindwa hadi utukufu wako uonekane. Tunayaweza yote katika yeye Bwana aliyetuita tufanye kazi ya ujenzi. Wito wa Mungu, wito wa Baba,
Kutoka kwa Mungu Baba.
Sikia wito, wito wa Baba, huo wito,
Umekuja kwa njia ya mchungaji wetu.
Huo wito wa ujenzi, wito wa Baba,
Kutoka kwa Mungu Baba.
Huo wito, wito wa Mungu, sikia wito,
Umekuja kwa njia ya mchungaji wetu.
We, lazima tujenge. Ni wajibu wangu mimi, ni wajibu wako wewe kuijenga nyumba ya Mungu. Ni wajibu wangu mimi, ni wajibu wako wewe kuijenga nyumba ya Mungu. We, ni wajibu wetu sote, mimi na wewe, kuijenga nyumba ya Bwana.
Nenda, nenda nasi Bwana juu ya kazi ya ujenzi. Tumesikia wito wako, tuko tayari kujenga nyumba yako Yesu.
Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa sana, yenye muonekano mzuri. Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa sana, yenye muonekano mzuri, kwa sababu Mungu wangu ndiye mkuu juu ya miungu yote, kwa sababu Mungu wangu ndiye mkuu juu ya miungu yote.
Kama Sulemani na watu wake walivyokujengea nyumba yako takatifu, hata sisi leo tumeamua, Kubaliana kujenga nyumba yako.
Kisha nayo nyumba ikisimama, humo nitaka jina la Bwana, humo humo kuna uwepo wa Mungu, humo humo tukiomba twajibiwa. Kila aingiaye hatatoka kama alivyokuja kwenye nyumba hiyo.
Nayo nyumba